And gentlemen wa kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Kwenye ulingo wa kisiasa hakuna kitu ambacho hutendeka bila kupangwa. Kila kitu huwa kimeweza kupangwa ili kuweza kutimiza lengo fulani. In politics, nothing happens just out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Hii leo siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa Oktoba mwaka 2025, mbunge wa Nyali Mohamed Ali Jicho Pevu ameweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA ambacho kiliweza kumpeleka bungeni na akaweza kujiunga na muungano wa upinzani. Na nielewa mpenzi mtazamaji, Mohamed Ali hawezi akahama kutoka kwa chama cha William Ruto ambacho kinaongoza taifa na aweze kujiunga na opposition bila sababu. William Ruto na Mohamed Ali wametoka mbali. Mfano, mnamo mwaka 2017, kipindi ambapo Mohamed Ali alipoamua kuacha kazi ya utangazaji kutoka KTN akaingia kwenye ulingo wa kisiasa, aliingia kwenye chama cha ODM, lakini wakaweza kumfanyia mchezo kipindi cha nomination, akashinda ila akanyang'anywa certificate ya nomination. Nyote mnajua kaka yake, ndugu yake Hassan Joho, Bwana Saido alikuwa naye anatafuta ubunge wa Nyali constituency. So ODM kutokana na kwamba Joho alikuwa na cheo ndani ya chama cha ODM, wakaweza kucheza mchezo hivi, wakampea Saido tiketi ambayo Mohamed Ali alikuwa ameshinda. Mohamed Ali hakutosheka, akaamua kugombea kiti cha ubunge wa Nyali kama independent, yani mgombea huru, na ukweli akashinda kwa sababu alikuwa amekwisha tambaza mizizi yake eneo la Nyali. Lakini Jicho Pevu Joho hakumwacha. Joho na ndugu yake Saido wakapeleka Jicho Pevu mahakamani wakisema kwamba hakushinda kwenye kiti cha ubunge wa Nyali 2017. Hapo ndipo William Ruto alipoweza mtambua Jicho Pevu Mohamed Ali na akaamua washirikiane, akamsaidia wakashinda kesi. Kutoka hapo Mohamed Ali na William Ruto wakawa marafiki. 2022 akamsaidia akapata kura kutoka eneo la Mombasa. Lakini hapa katikati wamekorobishana. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kusababisha mpaka bana Jicho Pevu Mohamed Ali kuhama kutoka kwa chama cha UDA? Kwa sababu yapita lisali moja peke yake, siku ya Jumamosi tarehe 4 Oktoba mwaka 2025, Jicho Pevu ameweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii akisema hivi: "Some things are better left unannounced because they are meant to be discovered. Happy to be sipping tea in the company of the great wise men." Hapo hivyo akaweza kutundika picha kwamba aliweza kupatana na Rigathi Gachagua, akapatana na Kalonzo Musyoka. Hawa ni viongozi wa upinzani, wakafanya mkutano. Hauwezi uka-associate na Rigathi Gachagua ama Kalonzo Musyoka endapo wewe unapenda William Ruto, utafukuzwa kutoka kwa serikali automatically. Jicho Pevu ameweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA na kuweza kuunga ama kuweza kujiunga kwenye mkutano ama kwenye chama ama kwenye muungano wa upinzani. Picha ya kwanza unaona wakapatana na Rigathi Gachagua wakazungumza.
Picha ya pili wakapatana naye Kalonzo Musyoka wakazungumza. Nothing in politics happens for the sake. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Asante sana kwa kuweza kuchagua kituo hichi cha Kenyan Media. Unaona tunaendelea kujiinua kila siku. Leo tumeweza kuunda ka podcast. Kila ambacho nakuomba, kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Katika kanda hii ninataka kuweza kukufichulia mbona Mohamed Ali Jicho Pevu ameweza kuhama kutoka kwa serikali na kuweza kujiunga na upinzani. Na lengo la Jicho Pevu ni lipi? Sote tunajua kwamba Jicho Pevu huu ni muhula wake wa pili kuhudumu kama mbunge wa Nyali. Dalili zinaonyesha wazi kwamba 2027 hatakuwa anagombea ubunge upande wa Nyali. Maybe atasonga hatua. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya bwana Jicho Pevu kuweza kuhama kutoka kwenye chama cha UDA ni kwa sababu ya Hassan Omar, Secretary General wa chama cha UDA cha Rais William Ruto. Sote tunajua kwamba bwana Hassan Omar katika uchaguzi uliopita aliweza kugombea useneta wa kaunti, wasitu useneta huo ama ugavana wa kaunti ya Mombasa, something of that kind, lakini akashindwa. Dalili zinaonyesha wazi kwamba 2027 bado Hassan Omar, Secretary General wa chama cha UDA, atarudi Mombasa kuweza kugombea kiti cha ugavana. Na tayari imeweza kuonekana wazi kwamba William Ruto atampea tiketi ya chama cha UDA. Hata wakienda kwenye nomination, huenda William Ruto akaweza kumuibia Hassan Omar kura, akaweza kumpea tiketi. Maybe mtu ambaye anaitwa Jicho Pevu atawania ugavana wa kaunti ya Mombasa vile vile, na ameweza kuona kwamba huenda akanyimwa tiketi ya chama cha UDA. Kuniradhi, mvua inanyesha hapa. So ni kitu gani hichi atakifanya? Ni kuweza kutafuta muungano mwingine ambao utampea tiketi ili kuweza kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Mombasa. Mfano, angalia ndiposo uweze kujua kwamba William Ruto anampendelea sana Bwana Hassan Omar. Katika uchaguzi uliopita, Bwana William Ruto aliweza kumchagua Hassan Omar kama vice chairperson wa chama cha UDA. Mohamed Ali hakutunzwa cheo chochote katika chama cha UDA. Kidogo kidogo Bwana Hassan Omar, Cleophas Malala alipoweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha UDA kama Secretary General, William Ruto akamchagua Bwana Hassan Omar kuwa Secretary General wa chama cha UDA, kitu ambacho kimeweza kuashiria kwamba hata 2027 William Ruto atamtunza Bwana Hassan Omar tiketi ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. So Bwana Jicho Pevu akaamua kujitafutia mrengo au chama ambacho atakuja kukitumia, and automatically jinsi ambavyo ameweza kufanya mkutano na Bwana Kalonzo Musyoka pamoja na Gachagua, it is either atatumia Wiper au atatumia chama cha DCP ili kuweza kugombea ugavana wa kaunti ya Mombasa. Sijui kama tumeweza kuelewana mpaka hapo. It is the same way kama vile Babu Owino. Babu Owino ameweza kuona tayari kwamba Raila Odinga hataweza kumpea tiketi ya kuweza kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi, kwa sababu Raila Odinga anampendelea mtu ambaye anaitwa Sakaja. So Babu Owino ameweza kuamua kujitafutia chama. Juzi nimemuona wakifanya urafiki na Kalonzo Musyoka, ishara kwamba Atakuja kugombea kwa chama cha Kalonzo au cha Rigathi Gachagua. So wanasiasa wanajipanga kwa minajili ya kura za mwaka 2027. It is all about 2027 politics. Hiyo ndio number 1. Number 2, ujio wa Joho ndani ya serikali ya broad based government ndio umeweza kumsukuma Bwana Jicho Pevu kutoka kwa chama cha UDA. It is obvious Jicho Pevu na Hassan Ali Joho hawaelewani, hawapikiki katika jungu kimoja. Na Bwana Hassan Ali Joho na Jicho Pevu Mohamed Ali hapo nyuma walikuwa marafiki, lakini tangia Jicho Pevu alipoweza kuibiwa kura 2017 akanyang'anywa tiketi na chama cha ODM, wakaweza kumpea Saido ndugu yake Bwana Hassan Joho. Inaonekana kwamba Bwana Jicho Pevu hakuweza kumsameha mtu ambaye anaitwa Hassan Joho. So it seems that mtu ambaye anaitwa Jicho Pevu na Joho hawawezi wakapikika, hawawezi wakaelewana wakiwa kwenye nyumba moja. It is either kila mmoja akue upande mwingine. Jinsi ambavyo umeweza kuona sasa, Hassan Joho ameingia kwa serikali, yeye ndio gavana, yani yeye ndio waziri. Jicho Pevu naye ameweza kuamua hatuwezi tukakua kwenye nyumba moja, ameingia kwenye upande wa upinzani. Hata juzi kipindi ambapo niliweza kuona Rais Ruto akiwa Mombasa, Jicho Pevu hakukuwa pale kuweza kumkaribisha. Na sote tunajua kwamba kutoka kaunti ya Mombasa, Jicho Pevu peke yake ndiye aliweza kuchaguliwa kama mbunge kupitia kwa tiketi ya chama cha OD, yani chama cha UDA. Ile sherehe ambayo Joho na Saido ndugu yake waliweza kumchezea bwana mtu ambaye anaitwa Jicho Pevu ndio imeweza kufanya hawa hawawezi wakaelewana kabisa. Kila mmoja anataka kung'ang'ania ni nani ambaye ni jogoo wa Mombasa. Hassan Ali Joho anasema kwamba yeye ndio kusema kwa sababu yuko kwa serikali kama waziri. Jicho Pevu naye anasema kwamba yeye ndio jogoo wa Mombasa. So jogoo wawili hawawezi wakaelewana. Na nielewa mpaka hapo. Number 3 ambayo imeweza kumfanya Bwana Jicho Pevu kuhama kutoka kwa chama cha UDA, it is because of Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka factor in Mombasa County. Katika kaunti ya Nairobi, katika kaunti ya Mombasa, asilimia zaidi ya 40 watu ambao wako pale ni Wakikuyu. Asilimia nyingine ni ya Wasomali na asilimia nyingine ni ya Wakamba. And that is the reason as to why 2022 Raila Odinga alipoweza kumnyima Kalonzo Musyoka running mate, Kalonzo Musyoka alienda Mombasa kwenda kupiga kampeni. Naomba unisikilize pole pole nikueleze. So, kaunti ya Mombasa kuna Wakamba, kaunti ya Mombasa kuna Wakikuyu wengi, na kaunti ya Mombasa kuna Somali, mahala ambapo Jicho Pevu yeye amesema kwamba yeye ni Msomali. So, Jicho Pevu anataka kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Mombasa. Amepiga hesabu, nitapataje kura za Wakikuyu? Nitapataje kura za Wakamba? Nijumulishe kura za Wasomali. Amegundua kwamba the only solution ni kuungana na Gachagua na ni kuungana na Kalonzo ili waweze kumpiga jeki apate kura za ugavana wa kaunti ya Mombasa. Inamaanisha kwamba Jicho Pevu aliketi chini akachora plan, akaona okay, Wakikuyu hapa, Wakamba hapa na Wasomali hapa, wakiungana pamoja kura nyingi akuwe gavana. Sijui unanielewa kama mpaka hapo mpenzi mtazamaji. That is number 3. Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka factor in Mombasa County.
Na ndio maana umeweza kuona aliweza kupatana na Kalonzo pamoja na Gachagua, kwa sababu Gachagua sasa hivi ndio kingpin wa mlima na Kalonzo ndio kingpin wa Ukambani. So hata Wakamba wakiwa wapi, hata Wakikuyu wakiwa wapi, watamsikiliza mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Number 4 na ya mwisho, it is either Jicho Pevu ameweza kuangalia ushawishi wa chama cha UDA katika kaunti ya Mombasa umeshuka, na akaona kwamba hataki kuja kutumia tiketi ya chama cha UDA katika uchaguzi ujao, huenda akaweza kupoteza. The fact remains that hii serikali ya William Ruto imekataliwa na Wakenya, kwa sababu mliweza kuona Wakenya wakiandamana, Gen Z wakilalamikia serikali ya William Samoei Arap Ruto, kumaanisha kwamba hii serikali ushawishi wake umeweza kushuka, na Bwana Mohamed Ali anataka kujiunga kwenye upinzani, mrengo ambao utakuja kuunda serikali ijayo. UDA and President William Ruto's popularity in Mombasa County has gone down. Ladies and gentlemen, unaweza ukamwambia nini Jicho Pevu baada ya kuweza kuingia kwenye mrengo wa upinzani? Samanasi na rejea na mengi tena zaidi. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asanteni sana kwa support ambayo mnazidi kunipea.